Uzima wa milele. Shikeni amri za Mungu, wasaidie maskini, ndipo utapata raha, mwisho upate uzima wa milele. Shikeni amri za Mungu, wasaidie maskini, ndipo utapata raha, mwisho upate uzima wa milele. Nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Shikeni amri za Mungu, wasaidie maskini, ndipo utapata raha, mwisho upate uzima wa milele. Shikeni amri za Mungu, wasaidie maskini, ndipo utapata raha, mwisho upate uzima wa milele.
Kwa maana kanisa la kweli tena safi mbele za Mungu.
Ni lile linalosaidia wajane na mayatima na wasiojiweza, na kujilinda kuchafuliwa na dunia. Basi njoni tutende kazi ya Bwana, wokovu ije kwetu.
Kwa maana kanisa la kweli tena safi mbele za Mungu.
Ni lile linalosaidia wajane na mayatima na wasiojiweza, na kujilinda kuchafuliwa na dunia. Basi njoni tutende kazi ya Bwana, wokovu ije kwetu. Fahamu kwamba ukijitoa ni faida yako mwenyewe. Unapotenda mema wamwongezea Mungu nini? Unapotenda mabaya wamuzuru Mungu nini? Ni kiombo chako mwenyewe. Unapotenda mabaya ni faida yako mwenyewe. Unapotenda mema, fahamu kwamba ukijitoa ni faida yako mwenyewe. Unapotenda mema wamwongezea Mungu nini? Unapotenda mabaya wamuzuru Mungu nini? Ni kiombo chako mwenyewe. Unapotenda mabaya ni faida yako mwenyewe. Unapotenda mema,
Kwa maana kanisa la kweli tena safi mbele za Mungu.
ni lile linalosaidia wajane na mayatima na wasiojiweza, na kujilinda kuchafuliwa na dunia. Basi njoni tutende kazi ya Bwana, wokovu ije kwetu.
Kwa maana kanisa la kweli tena safi mbele za Mungu.
Ni lile linalosaidia wajane na mayatima na wasiojiweza, na kujilinda kuchafuliwa na dunia. Basi njoni tutende kazi ya Bwana, wokovu ije kwetu. Sote twaitwa kuwahubiri watu wote habari njema, kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu wapate kuona, makao rehema za Bwana, kutangazia wafungwa Sote twaitwa kuwahubiri watu wote habari njema, kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu wapate kuona, mwaka wa rehema za Bwana, kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu wapate kuona, mwaka wa rehema za Bwana.
Kwa maana kanisa la kweli tena safi mbele za Mungu.
Ni lile linalosaidia wajane na mayatima na wasiojiweza, na kujilinda kuchafuliwa na dunia. Basi njoni tutende kazi ya Bwana, wokovu ije kwetu.
Kwa maana kanisa la kweli tena safi mbele za Mungu.
Ni lile linalosaidia wajane na mayatima na wasiojiweza, na kujilinda kuchafuliwa na dunia. Basi njoni tutende kazi ya Bwana, wokovu ije kwetu.